Almas'alatu 80, almas'alatu 80, mas'ala ya 80, mas'ala ya 80 ni ghuluwuhum fil ashkhasi, ni wao kufanya ghulu kwa watu, wao ni kuwakweza watu na kuwapa sifa ambazo hawana. Mayahudi na Manaswara walikuwa wana tabia hiyo. Ittikhadhu qubura anbiyaihim, walikuwa wanayafanya makaburi ya manabii wao, wasalihihim, na makaburi ya watu wao waliokuwa wema, masajida, walikuwa wanaifanya ni misikiti. Masajida wanaifanya kuwa ni misikiti. Hiyo ilikuwa ni tabia ya Mayahudi na Manaswara. Na Muislamu hatakiwi awe ni mwenye kufanya mambo hayo, kuwakweza watu wema, kuwasifu kwa sifa ambazo hawana. Tabia hii ilikuwa ni tabia ya Mayahudi na Manaswara. Asharhu mimma alayhi ahlul jahiliya, miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga, min ahli alkitabi, miongoni mwa watu waliopewa kitabu Mayahudi na Manaswara, wa ghairihim, na wengineo, ittikhadhu qubura anbiyaihim, ni kuyafanya makaburi ya manabii wao, wasalihihim, na kuyafanya makaburi ya wema wao, masajida, wanayafanya kuwa ni misikiti, wanayaabudu. Wa hadha kana wala yazalu inda alyahudi wan nasara, na jambo hili lilikuwa wakati huo na mpaka sasa hivi jambo hili bado liko kwa Mayahudi na Manaswara. Wa inda mushriki al-arabi, na jambo hili vile vile liko kwa washirikina wa Kiarabu. Wa inda almuntasibina ila alislami, na jambo hili pia lipo kwa watu ambao wanajinasibisha na Uislamu. Mimman yaabuduna alqubura waladriha, miongoni mwa watu ambao wanaabudu makaburi na wanaabudu makuba. Al-adriha ni yale makuba ambayo yanawekwa juu ya makaburi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaabudu makaburi, lakini vile vile wanaabudu zile kuba, yale makuba ambayo yanawekwa juu ya makaburi wanayaabudu. Wa ahlul kitabi hum awwalu man amila dhalika, na ahlul kitabi ndio watu wa kwanza ambao wamefanya jambo hilo la kuabudu makaburi, lakini vile vile kuabudu yale makuba ambayo yanawekwa juu ya makaburi. Walolianzisha jambo hili ni Mayahudi na Manaswara, na Waislamu pia wakalichukua jambo hili na wakawa wanalifanya. Qala sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna man kana qablakum, hakika waliokuwa kabla yenu, kanu yattakhidhuna alqubura masajida, walikuwa wanayafanya makaburi ni misikiti. Ala, fahamuni vyema, fala tattakhidhu alqubura masajida, msiyafanye makaburi kuwa ni misikiti. Yani musallayati, walikuwa wanafanya ni sehemu za kuswalia. Yusalluna indaha, wanaswali makaburini. Lianna salata indaha, kwa sababu kuswali swala makaburini, wasilatun ila ibadatiha, hiyo ni njia ya kuelekea kuyaabudu makaburi. Wa in kana almusalli yusalli lillah, pamoja na kwamba yawezekana mwenye kuswali yeye anaswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Lakin idha salla inda qabri, lakini anaposwali mbele ya kaburi au anaposwali nyuma ya kaburi, fa inna hadha wasilatun ila ibadatihi, hakika hii ni njia ya kuelekea kwenye kuiabudu hayo makaburi. Fa kaifa idha daa alqabra, ni vipi mtu atakapoyaomba makaburi, wastanjada bihi, na akayategemea, wastaghatha bihi, na akawa anayaomba nusra, kama yuqalu al'an inda al-adhiha, kama ambavyo husemwa hivi sasa katika yale makuba, katika makaburi. Hadha min dini aljahiliya, jambo hilo lilikuwa ni katika dini ya wakati wa ujinga, walikuwa wanafanya hivyo. Miyahudi, miongoni mwa Mayahudi wa Nasara na Manasara, wa ghairihim, na wengineo. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, lamma akhbarathu Ummu Salama, pale ambapo Ummu Salama alimweleza Mtume wa Ummu Habiba na mama Habiba vile vile radhiyallahu anha, amma ra'atahu fi ardhi al-Habasha, pale walipoona katika ardhi al-Habasha yale walioyaona huko katika nchi ya Habeshi, min al-kanais, miongoni mwa mambo ambayo yanapatikana makanisani, wama fiha, na yale yaliyomo ndani ya makanisani, min at-tasawir, miongoni mwa mapicha, lianna Umma Salama wa Umma Habiba, kwa sababu Mama Salama na Mama Habiba kad hajarata ila al-Habasha, walihama kwenda Habeshi, maa zawjihima alhijrata alula, pamoja na waume zao katika hijra ya kwanza. Faraata fi bilati alhabasha, wakaona katika mji wa Habeshi Ethiopia kule, alkanaisa almuzakharafa, wakaona makanisa ambayo yamepambwa, biha suwaru, ndani ya makanisa hayo kuna picha. Fadhakarata dhalika, wakalitaja hilo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ulaika qaumun, hao ni watu, idha mata fihim ar-rajulu salihu, anapokufa kwa wao mtu mwema, au al-abdu salihu, au mja mwema, banau ala qabrihi masjida, wanajenga juu yake, wanajenga juu ya kaburi lake msikiti. Wasawaru fiha tilka suwar, na wanatengeneza katika kaburi hilo, wanatengeneza picha, vinyago ambavyo vina picha vya watu hao, watu wema waliofariki. Mtume akasema ulaika shirarul khalqi, hao ndio viumbe waovu inda Allahi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa tabia za watu wakati wa ujinga ni kwamba wao walikuwa wanafanya ghulu, wanazidisha na kupituka mipaka katika kuwasifu na kuwasema watu. Famin dhalika famin dini aljahiliya, miongoni mwa dini ya wakati wa ujinga, ittikhadhu alawliyai wasalihina arbaban, ni kuwafanya mawalii na watu wema ni miungu min duni llahi, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Yazumuna annahum yuqarribunahum ila Allah zulfa, wanadai ya kwamba hao ambao wanawaomba wanawakurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala, wanawaweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahum yashfa'una lahum 'inda Allah, na wao wanawaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wayabuduna min duni llah, na wanaabudu kinyume na Allah.
Wayabuduna min duni llah, na wanaabudu kinyume na Allah, ma la yadhurruhum, vitu ambavyo haviwadhuru wao, wala yanfa'uhum, wala vitu hivyo haviwanufaishi wao. Wakiviabudu hakuna manufaa watakayoyapata, wakiacha kuviabudu vile vile hakuna madhara. Hayo ni masanamu. Wayaquluna, na wanasema haulai shufaauna inda Allah, na wanasema hawa ni waombezi wetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na akasema Allah, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale ambao wamefanya kinyume na Allah marafiki, mawalii, wanasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaabudu hawa isipokuwa watukurubishe, watuweke karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa unapowauliza wanasema sisi hatuyaabudu haya masanamu, sisi hatuwaabudu hawa, sisi tunachokifanya tunawaomba hawa au tunayaomba haya masanamu menyewe yatufikishie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya mambo yako mpaka leo. Kuna watu ambao wanayaomba makaburi ili wale walioko ndani ya makaburi waweze kuwafikishia matatizo yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kama ni masanamu wanayaomba masanamu ili yaweze kuwafikishia maombi yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika huu ni msiba mkubwa sana, na haya yapo mpaka hivi sasa. Yaani mtu anaweza akafikiri mambo haya yalikuwa yanafanyika wakati wa ujinga, lakini mambo haya yapo mpaka leo. Kuna shekhe moja mwezi wa nane, mwezi wa tisa, sio mwezi wa nane, mwezi wa tisa alikuwa anakwenda Moshi, na mimi siku hiyo nilienda Moshi, tukakutana stendi Moshi. Nakumbuka na tarehe hiyo sijaisahau, ilikuwa ni tarehe 20. Tarehe 20 mwezi wa 9, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Huyu shekhe anasema alipofika stendi alimkuta bwana mmoja akiwa anaongea na simu. Alichokuwa anakiongea ni matatizo ya kifamilia. Alipomaliza kuongea akakata simu, akaingiza mkono mfukoni, akatoa msalaba. Alipoutoa ule msalaba akauelekea, akiueleza matatizo, akawaambia, wewe msalaba ndio ulisema utabeba shida zetu zote, ninakuomba unisaidie katika mambo haya na haya na haya na haya. Sio kwamba amejificha, yuko stendi pale, stendi Moshi. Basi akaueleza msalaba matatizo yake yote. Alipomaliza basi akaurudisha mfukoni. Kuangalia pembeni akamwona yule shekhe, akaona huyu ni shekhe amevaa ana kanzu zake hapa, atakuwa ni shekhe. Akamsalimia, asalamu alaikum shekhe. Shekhe akamwambia, bwana, mimi siitikii salamu yako, wewe unanisalimia Kiislamu lakini wewe sio Muislamu. Akamwambia, shekhe, mimi ni Muislamu. Akamwambia, Muislamu gani? Kuna Muislamu kweli anatembea na msalaba na uomba msalaba? Hakuna Muislamu wa namna hiyo. Akamwapia akamwambia, wallahi mimi ni Muislamu, haya ni matatizo tu ndiyo yaliyonifikisha hapa, na aliyenipa huu msalaba ni bosi wangu, amenieleza ya kwamba msalaba huu una msaada mkubwa. Kwa hiyo tunauomba huu msalaba uweze kubeba matatizo yetu, uweze kutusaidia matatizo yetu, na haya yote nimeelekezwa na bosi wangu, lakini mimi ni Muislamu. Sheikh akamwambia, kama ni Muislamu inabidi usilimu tena kwa hayo uliyoyafanya. Uislamu hautaki. Akampiga dawa, akamweleza, akamwambia, sawa shekhe, nimekusikiliza na nitarekebisha haya yote ambayo nilikuwa nakwenda vibaya, nitayaweka sawa. Angalia, huyo ni Muislamu anafanya jambo ambalo hata wenye msalaba hawafanyaji mambo hayo. Kutembea na msalaba, ikifika mahali tunautoa msalaba na uomba, Unaueleza matatizo. Msalaba ambao ungeanguka pale stendi Moshi, hauwezi kujiokoa wenyewe, hauwezi hata ukakimbia, ungekanyagwa kanyagwa na watu, ungenyeshewa mvua, hauwezi kuondoka pale mahala na ukasogea. Leo utakusogeza wewe, leo utakuondoshea shida wewe, leo utakusaidia wewe, lakini huyu ni Muislamu anafanya mambo hayo. Sio kitu cha siku nyingi, mwezi wa 9. Kwa mambo kama haya yapo katika majumba ya Waislamu, wanafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo tunayazungumza mambo haya kama vile yanafanyika, yalikuwa yanafanyika kipindi cha nyuma, kana kwamba hivi sasa hayafanyiki. Hata hivi sasa yanafanyika mambo haya. Wa haulai la ya'taqiduna fihim, na hawa hawaitakidi kwenye makaburi hayo ambayo wanayaomba, kwenye misalaba hiyo ambayo wanaiomba, annahum yakhluquna, kwamba masanamu yanaumba, msalaba unaumba, makaburi yanaumba, wayaruzukuna, na wanatoa riziki. Yani hawaamini hivyo, au wanahuisha kumpa mtu uhai, mtu ambaye amekufa apewe uhai, au wanamfisha mtu. Hawaitakidi hivyo na wala hawaamini hivyo. Bal ya'tarifuna anna hadha, bal wao wanakiri ya kwamba hakika hili khasum billahi azza wa jalla, hili ni khasu kwa Allah, jambo hili linamhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kuumba linamhusu Allah, jambo la kuruzuku linamhusu Allah, jambo la kuhuisha linamhusu Allah, jambo la kufisha linamhusu Allah. Wanakiri hivyo. Wa innama ittakhadhuhum wasaita, isipokuwa wao wameyafanya yale masanamu, wameyafanya ule msalaba, wameyafanya hayo makaburi ni kitu cha kati na kati, bainahum wa baina Allahi, kati yao na kati ya Allah, kwamba kitu hicho kama ni msalaba unasikiliza matatizo, kisha msalaba unapeleka matatizo kwa Allah. Kama ni makaburi, makaburi yanasikiliza matatizo, kisha yanapeleka matatizo hayo kwa Allah. Washufaa, na ni waombezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fasarafu lahum anwa'an min alibadati, wakabadilisha wao aina za ibada, min ajli an yuqarribuhum ila Allahi zulfa, ili hivyo wanavyoviomba viweze kuwakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, viweze kuwaweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha dinul jahiliya, hiyo ni dini ya kijinga. Wa alaihi ubadul quburi, na wana msimamo huo wale ambao wana tabia ya kuabudu makaburi. Alyawm, leo hii, nasalullah alafiya wassalama. Kwa hiyo leo kuna watu ambao wanaabudu masanamu, leo kuna watu ambao wanaabudu makaburi, leo kuna watu wanaabudu msalaba, wako. Wa min alghuluwi fi alquburi, na miongoni mwa ghulu, kuchupa mipaka katika makaburi. Wa ashabiha, na kuchupa mipaka kwa watu walioko ndani ya makaburi. Albinau alaiha, ni kuyajengea makaburi. Yaani Waislamu hivi sasa wamekuwa wanayajengea makaburi. Wa israjuha, na kuyawasha taa. Wa wad'u sitari au wa wad'u satairu alaiha, na kuyawekea uzio. Walkitabatu alaiha, na kuyaandika makaburi kwamba kaburi hili ni la fulani bin fulani, na huyu alikuwa ni walii katika mawalii wa Allah, au na huyu alikuwa ni sharifu katika masharifu wa Allah, au alikuwa ni kiongozi fulani, amekufa mwaka fulani tarehe fulani, amezaliwa mwaka fulani na tarehe fulani. Wanaandika juu ya kaburi pale. Watajiswisuha, na kuyasakafia. Wa ghairu dhalika, na mengineyo, Min madhahiri lghuluwi, miongoni mwa kuchupa mipaka ambako kunaonekana. Walihadha, na kwa sababu hiyo, naha rasulu sallallahu alayhi wasallam an dhalika kullihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyakataza hayo yote. Masala ya kujengea makaburi ni masala ambayo yameanzishwa na Mayahudi na Manaswara, lakini leo na Waislamu wameyabeba mambo haya. Makaburi mengi ya Kiislamu yamejengewa, na wakati mwingine mara nyingi huwa wanaelekezwa na waganga wa kienyeji kwamba mnatakiwa kwanza mkalete udongo wa kaburi la fulani, kachimbeni, leteni udongo, alafu baada ya hapo mtajengea makaburi hayo. Kwa hiyo wakati mwingine ni maelekezo ya waganga wa kienyeji washirikina wale wanawaelekeza watu namna hiyo, na watu wanakwenda kweli wanafanya kazi hiyo ya kuyajengea makaburi. Kujengea makaburi, ndugu zangu katika imani, ni haramu, haifai. Haifai kujengea makaburi. Na kujengea makaburi ni miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yanafanywa wakati wa ujinga. Hivyo Waislamu wanatakiwa wajiepushe na mambo kama hayo kwa ajili ya kutafuta kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ajili ya kutafuta thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati mwingine watu wanachangishana ukoo kwamba tunataka kujengea makaburi, tuna kaburi la bibi na la babu alijajengewa. Kwa hiyo mwaka huu ikifika Disemba, ndio miezi hiyo ya kujengea makaburi, ikifika Disemba tukutaneni kijijini kwa ajili ya kujengea kaburi la bibi, tukutaneni kijijini kwa ajili ya kujengea kaburi la babu. Mambo kama hayo jamani hayafai, Waislamu wasifanye hivyo, dini yao inawakataza. Lakini ama mtu kuweka alama, akaweka jiwe, akaweka tofali ili kujua kwamba hili ni kaburi la mtu wake wa karibu, jambo hilo halikatazwi. Kinachokatazwa ni kujengea. Kwa miongoni mwa tabia za watu wakati wa ujinga ni wao kuchupa mipaka, kufanya ghuluu kwa watu wema na kuwapandisha na kuwapa daraja ambayo hawana. Waislamu hawatakiwi wao ni wenye kufanya hivyo.